Milioni 50.
Tutulie hivyo hivyo, pamoja na kwamba ni usiku, tena usiku wa manane, kama nilivyowaambia, Mheshimiwa Rais amekuwa sambamba sana na Twiga Stars, na niliwaambia yeye tayari alishawaandalia muda mwafaka mzuri kabisa wa kuongea nao na akawagawia viwanja, lakini amesema pamoja na kwamba ni usiku, pamoja na majukumu yake makubwa, amesema apate hata dakika ndogo ya kuwasalimia tu ili mjue kwamba yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo hapa tunavyoongea Mheshimiwa Rais yuko hewani. Mheshimiwa Rais, kwa heshima zote na kwa upendo huu ulionao kwa Watanzania na hawa watoto wako hawa, karibu uweze kuwasalimia.
Haya, asante, asante. Hello, hamjambo wote?
Jambo.
Haya, nimefuatilia, nilikuwa na kijishughuli kidogo cha siku ya wanawake ninamalizia, nimerudi ndani, nimefuatilia, nimekuta mko mnafanya kuchangisha fedha kwa ajili ya Twiga Stars. Nikasema hii shughuli isinipite kabisa kabisa. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa hilo mnalolifanya. Nimefuatilia, nimesikia michango imetoka mingi kidogo, lakini nikaona na mimi nitie mkono wangu. Kwa hiyo nadhani na mimi nitachangia kama milioni 15. Basi nawatakia kila laheri na mfanikiwe na mkusanye fedha nyingi zote zitakazoahidiwa hapo mzikusanye, ili timu yetu iende ikafanye vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upendo huo na kwa mchango huo, na sisi watoto wako hapa tunakuwakilisha, tuko na taasisi baadhi hapa na wananchi wengi na wako wengi kwa kweli. Ukumbi umependeza kama unavyoona, na watu amsha ni kubwa sana ya kuichangia timu yako hii ambayo tayari ulishaonesha mkono wa kuweza kupeperusha bendera ya taifa vizuri.
Haya.
Tunakushukuru sana sana.
Asanteni sana, washukuru wote uwanjani.
Naitwa Luciana Mligo, ni meneja masoko wa kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited iliyoko Tanga. Kuelekea siku ya wanawake ya kimataifa duniani mwaka 2022 yenye kauli mbiu inayosema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, Sisalana inaishi kauli mbiu hiyo. Sisalana Tanzania Company Limited inatoa nafasi sawa kwa mwanamke kama ilivyo kwa mwanaume. Mtu anapewa nafasi yake au anapewa fursa kulingana na uwezo wake na wala sio jinsia yake. Hautonyimwa nafasi kwa sababu ya jinsia yako au kwa sababu wewe ni mwanamke ukakosa nafasi. Hapana. Mwanamke anapewa nafasi sawa kama vile mwanaume anavyopewa. Mfano, mimi kwenye interview yangu ya kuingia hapa Sisalana tulikuwa wanawake na wanaume wengi ambao tulifanya usaili, lakini mwisho wa siku mwenye uwezo zaidi ndiye aliyepata nafasi. Na kama mnavyoona, wote wanaopewa nafasi hapa Sisalana wanawake wanazitendea haki, tukianza na CEO wetu ambaye ni mwanamke. Anaitendea haki nafasi hiyo vizuri kabisa kwa kuweza kuongoza taasisi hii kubwa sana yenye viwanda takriban 8, lakini anaweza kuiongoza akiwa binti mdogo kabisa, anafanya vizuri. Hivyo kumpa mwanamke nafasi sawa ni hakika kunaweza kusababisha maendeleo mazuri kabisa ya kesho.